Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Alfonsina Steven Kanumba,
Kuna watu wamesikia Kanumba akamshangaa. Huyu ni mdogo wake Kanumba, sawa? Yule marehemu.
mzaliwa wa Shinyanga.
Hello? Alfonsina Steven Kanumba. Watu wameshaanza kusema wanafanana. Ulikuwepo? Ni hebu mwacheni dada watu.
Jamani, mimi kwa kweli namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu.
Yaani niseme hapa nina wiki kama 4 nasali hapa.
Una wiki kama nne huko kwenye madhabahu. Manake mwezi mmoja.
Yaani hapa nilikuja mchungaji akaniambia, aliniangalia tu yani akaniambia wewe rudi kwenye kazi yako.
Nikakuangalia afu nikakwambia rudi kwenye kazi yako.
Rudi kwenye kazi zako.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu nimesali wiki 4, ila ya kwanza, ya pili, ya tatu Mchina akanipigia simu.
Ndio. Kule ambako ulikuwa umetoka.
Nilikotoka. Hiyo biashara ambayo nilikuwa naifanya nilikuwa nimeshaweka kila kitu chini.
Ndio.
Ila namshukuru Mungu leseni nimeshapata, mizani nimeshapata.
Ndio. Ndio.
Yaani nahesabu kama wiki moja ndio nirudi kwa Mchina
Sasa hebu tuambie. Nilikwambia rudi kwenye kazi yako. Rudi kwenye nini?
kwenye kazi yangu.
Kwenye kazi yako. Hiyo kazi ilikuwaje? Mwanzo ulikuwa umeondoka, ulikuwa bado kwenye hiyo kazi?
Kazi nilikuwa nimeshaacha kuajiriwa na Mchina, nikawa
Ulikuwa umeshaondoka. Ukajiajiri mwenyewe. Kwa nikakwambia rudi kwenye kazi yako.
nirudi kwenye kazi yangu.
Baada ya kukwambia kazi ikakutafuta. Hello? Pigie Yesu makofi. Nawe pokea kurudi kwenye kazi yako kwa jina la Yesu. Kazi waliokuondoa leo urejee kwa jina la Yesu. Iwe ni biashara urejee kwa jina la Yesu. Kazi yoyote ambayo adui amekuondoa leo na kurejesha kwa jina la Yesu. Na kurejesha kwa jina la Yesu. Na kurejesha kwenye kazi yako kwa jina la Yesu. Na kurejesha kwenye kazi yako kwa jina la Yesu. Ndio?
Yaani mpaka kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli. Jumatatu ndio naenda kwenye kazi.
Ndio naenda kwenye kazi. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.